Safari ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj ni katika safari muhimu ambazo zinamfunza mwanadamu vitu vingi. Tukisema tukieleze kimoja kimoja, muda haututoshi wa kueleza, lakini wewe chukua kwamba hii safari yote ina mafunzo ambayo ni muhimu sana kwako, kwa sababu Bwana Mtume yale aliyoyakuta kule ni darsa tosha, tena ni darsa huru ambalo kama utalifuatilia litakufanya uishi maisha mazuri yenye amani, yenye furaha. Safari mzima ambayo Bwana Mtume alikwenda ndani ya usiku mmoja. Allah tabaraka wa taala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina alaya. Allah alionyesha kwanza umuhimu wa kumjua yeye mwenyewe Allah ni nani. Mara nyingi Allah ukiona katika Qur'an ameanza kutaja utukufu wake na utakasifu wake, ishara kwamba anaonesha Allah yeye anaweza kulifanya lolote katika muda wowote. Na ndio maana hii aya ukiichunguza vizuri imeanza na subhana alladhi, utakasifu ni wa Mungu ambaye asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Kwa hiyo kabla ya kuijua rihla ya Mtume, kwanza kuna umuhimu wa kumjua yeye Allah tabaraka wa taala. Alafu kishamjua Allah tabaraka wa taala kwamba yeye anaweza akalifanya lolote lile na kwa muda wowote ule, hapo sasa ujue malengo ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra, malengo ya kumpeleka mbinguni kwa lengo la kukabidhiwa swala tano. Hapo katika hii safari utajifunza mambo mengi na utaujua umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja wapo katika mambo mengi ambayo alikuwa anatufunza Bwana Mtume ni ule umuhimu wa kuonesha kwamba unapotaka ulifanye jambo basi lazima lile jambo ulichegemeze kwa Allah tabaraka wa taala, iwe jambo hilo lina kheri, iwe jambo hilo lina shari. Ikiwa ni la kheri, basi utajiongezea baraka; ikiwa ni la shari, utaondoa zile nini nuksi kupitia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, fuatilieni vipindi vyetu na kheri kubwa itapatikana. Hii misimu ya Mi'raj, fuatilia, utapata kheri zilizokuwa kubwa. Billahi tawfiqu hadha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.